Karibu mtazamaji wa BTV katika Matukio. Mimi ni Edmond Ruta, karibu tuwe sote. Na tuanzie huko Ethiopia ambako Umoja wa Afrika AU umemchagua Rais wa Guinea Alpha Conde kuwa mwenyekiti mpya wa umoja huo katika vikao vya viongozi wa nchi wanachama vinavyoendelea katika makao makuu ya umoja huo mjini Addis Ababa nchini Ethiopia. Rais Conde anapokea uongozi kutoka kwa Rais wa Chadi Idriss Déby ambaye alikuwa ndiye kiongozi wa umoja huo. Mwenyekiti wa Umoja wa Afrika ni kiongozi asiye na maamuzi, yani ceremonial head of the union. Mwenyekiti huyu huchaguliwa na marais wa nchi wanachama wa AU ambaye hushika wadhifa huo kwa mwaka mmoja tu. Uongozi huu huenda kwa zamu katika kanda tano za bara Afrika, nikimaanisha kaskazini, kusini, Afrika Mashariki, Magharibi na Afrika ya Kati. Nafasi hii ilianzishwa mwaka 2002 ambayo rais mstaafu Afrika Kusini Thabo Mbeki ndiye alikuwa mwenyekiti wa kwanza. Wagombea watano waliowania wadhifa huo ni pamoja na waziri wa mambo ya nchi za kigeni wa Kenya Amina Mohamed, mwanadiplomasia Abdoulaye Barthi kutoka Senegal, waziri wa mashauri ya nchi za kigeni wa Chad Moussa Faki Mahamat, mwanasiasa mkongwe kutoka Botswana Pelonomi Venson Moitoi na aliyekuwa wakati mmoja mshauri wa rais wa Equatorial Guinea Mba Mokuy. Bwana Conde alipata kura 38, hivyo basi kutangazwa mshindi baada ya kupata angalau theluthi mbili ya kura zote zilizopigwa. Katika hatua nyingine, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli amekutana na kufanya mazungumzo na Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Bwana Antonio Guterres, ambapo katika maongezi hayo Rais Magufuli amehakikishiwa uimarishwaji wa mahusiano baina ya umoja huo na Tanzania. Wakati huo huo, Rais Magufuli pia amekutana na Rais wa Malawi Profesa Bingu wa Mutharika na kufanya naye mazungumzo ambayo pia yamehusu mgogoro wa mpaka wa Ziwa Nyasa kati ya Tanzania na Malawi, ambapo wamekubaliana kwa tume ya usuluhishi kufanya kazi hiyo na kumaliza mapema. Jopo la usuluhishi lipo chini ya Rais wa Msumbiji Joaquim Chissano. Tukitoka huko turejee hapa nyumbani na hususan huko Sengerema ambapo wiki ya sheria wilaya ya Sengerema imezinduliwa katika sherehe zilizofanyika viwanja vya stendi ya mabasi wilayani humo, ambapo mkuu wa wilaya ya Sengerema Mheshimiwa Emmanuel Kipole amehudhuria sherehe hizo akiwa mgeni rasmi. Mheshimiwa Kipole ameishukuru taasisi ya mahakama kwa kuandaa warsha hiyo ambayo ni funzo kwa wananchi kuelewa mahakama inafanya nini kisheria.
Ndugu wananchi, baada ya pongezi hizo, nitoe rai tu kwamba ni siku muhimu kwetu pia sisi kama wananchi, nikiwemo mimi mwenyewe. Mimi sio mwanasheria, sijui hata sheria, na wenzangu wengine huko mko wanasheria huko, lakini wengine si wanasheria. Kwa hiyo fursa kama hii ni fursa nzuri kuitumia kujifunza, kujua mahakama inavyofanya kazi, kwa sababu kwa wakati wowote ule, leo au kesho, sisi wote ni wateja wa mahakama. Utafikishwa mahakamani au wewe utalazimika kumfikisha mtu mahakamani.
Kwa upande wake, hakimu mkazi wilaya ya Sengerema Mheshimiwa Monica Ndiekobora amewataka wananchi kufika mahakama ya wilaya na kutumia fursa hii ili kujifunza shughuli za kimahakama.
Kuanzia kesho tutakuwa na utoaji elimu ambao utaendelea katika mahakama ya wilaya Sengerema. Tutakuwa na madawati mbalimbali ambapo wadau wa sheria watakuwa wakitoa elimu. Tunawakaribisha wananchi wote waweze kufika katika mahakama ya wilaya Sengerema ili waweze kupata elimu ya juu ya shughuli za uendeshaji wa mahakama.
Akizungumzia haki jinai kwa mshitakiwa, hakimu mkazi wa mahakama Nyakarilo Mheshimiwa Dennis Mlashani amesema kuwa haki ya kwanza ni kusomewa mashtaka, kupata uwakilishi, dhamana na kwamba hakuna sababu yoyote ya ucheleweshwaji wa kesi.
Mshtakiwa anapoletwa mahakamani, anaposhtakiwa na jamhuri, ana haki nyingi. Haki ya kwanza ni haki ya kusomewa shtaka ili afahamu anashtakiwa kwa kosa gani. Hii ni haki ya kimsingi ya mshtakiwa. Haki ya pili ni haki ya kupata uwakilishi wa mwanasheria au wakili.
Na lazima aelezwe hivyo kwamba una haki ya kuwa na mwakilishi. Haki ya tatu ni haki ya dhamana. Na sasa hivi mahakimu tumeonywa na tumeelekezwa sana kwamba dhamana ni haki ya mshtakiwa kwa mujibu wa ibara namba 13 ibara ndogo ya kwanza ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 kama ilivyorekebishwa mwaka 2002. Hakuna maana ya kuchelewesha kesi, hakuna maana ya kesi ikae mahakamani muda mrefu. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa taarifa, kwa mujibu wa kumbukumbu sasa hivi mahakamani, mahakama za mwanzo zote za Sengerema, asilimia 91 ya kesi zote za mwaka jana zimeisha.
Akitoa elimu juu ya rushwa, mkuu wa TAKUKURU wilaya ya Sengerema Bwana Protas Sambagi amesema rushwa ni matumizi mabaya ya madaraka na ina manufaa binafsi na kuitaka jamii kuzingatia maadili.
Rushwa ni kitu chochote aghalabu cha thamani ambacho mtu mwenye mamlaka na jambo fulani anapewa ili apate kutoa upendeleo. Lakini maana pana zaidi inazungumza kwamba rushwa ni matumizi mabaya ya mamlaka kwa manufaa binafsi, na hiyo binafsi inaweza kuwa ni ya mtu, kikundi au watu fulani.
Upatikanaji wa haki kwa wakati hupunguza muda na gharama za kutoka majumbani kwenda mahakamani na kesi kuishia kutajwa tu kwa kipindi kirefu bila kusikilizwa. Hivyo basi gharama na muda huo ungetumika katika shughuli nyingine. Kwa mfano mgeni rasmi, kwa hapa Sengerema hatuna baraza la wilaya la ardhi. Kwa hiyo watu wengi sana wa wilaya yako wanatumia muda mwingi na gharama kubwa kuweza kusafiri kutoka hapa kwenda Geita, na kesi huwa zinachukua muda mrefu sana.
Maadhimisho ya siku ya sheria nchini hufanyika kila mwaka mwishoni mwa mwezi wa pili, na mwaka huu yamebeba ujumbe usemao umuhimu wa utoaji haki kwa wakati kuwezesha ukuaji wa uchumi, ambapo kilele chake kitaifa kitafanyika jijini Dar es Salaam, huku Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akitaraji kuwa mgeni rasmi katika viwanja vya mahakama. Mimi ni Edmond Ruta, BTV.